Karibu sana, hapa ni Uchumi Zone. Wananchi wa tarafa ya Dumila wilayani Kilosa wao wamesema kwamba hatua ya taasisi za kifedha zikiwemo benki kufungua matawi katika mji huo kutasaidia sana kutatua changamoto ya matukio ya kuvamiwa na kuporwa fedha za mazao ya biashara mbalimbali wanazozifanya zikiwemo za uuzaji mazao ya kilimo. Merina Robert kutoka Mtwara, yeye ana taarifa ifuatayo.
Wananchi hao wamezungumza mara baada ya benki ya NMB kuzindua tawi la benki hiyo linalotembea, hafla iliyoenda sambamba na kukabidhi viti 50 na meza 50 kwa sekondari ya Lumuma na madawati 50 kwa shule ya msingi Kilosa mji wilayani Kilosa.
Niwapongeze sana NMB kwa kutufikia maeneo yetu. Ilikuwa ni hitaji letu kubwa la muda mrefu na leo mmefika. Tuna imani kupitia NMB changamoto zetu zote zinakwenda kuisha.
Mimi nadhani ujio wa hizi taasisi za kifedha kwanza zitaleta fursa kwa wajasiriamali, lakini pia zitaleta wigo kwa kile ambacho mjasiriamali atakachokipata kiwe na wigo wa kukilinda, kitakuwa na ulinzi wa kutosha.
Naye meneja wa benki hiyo kanda ya kati Nsolo Mlozi amesema benki hiyo itatoa huduma za kibenki inayotembea kwa wananchi wa eneo hilo wakiwemo wakulima na wafugaji ili kuwawezesha kupata mikopo kwa ajili ya kuendesha kilimo, ufugaji na kununua pikipiki za kuendeshea biashara.
Tawi hili litakuwa linatoa huduma hapa siku zote za wiki, kwa maana Jumatatu mpaka Jumamosi, kama ambavyo matawi yetu yanafanya kazi. Lakini pia hii ni mchakato wa sisi kama benki ya NMB kujiandaa kujenga tawi kubwa hapa Dumila, kwa sababu tayari majukumu ya kibiashara yanahitajika kuwepo kwa benki hapa.
Vijana wenzangu, na fursa kubwa, mnaona guta hili ambalo lina spika, bodaboda mnazotumia NMB wanatoa mikopo, na mwezi uliopita nilikabidhi pikipiki za matairi matatu, kwa maana magurudumu matatu, kwa baadhi ya bodaboda wa Kilosa. Niwaombe bodaboda wa eneo hili, vijana wa eneo hili, kweli fursa hii muhakikisha mnaenda kukopa na mkikopa mlipe.
Na kila mtu ana ndoto za kuwa milionea ili aweze kuinua uchumi wake na jamii kwa ujumla. Ahmad Ali Mbwana ni mkazi wa Mtongani wilayani Temeke mkoani Dar es Salaam, ambaye wiki hii ndoto yake ya kuwa mjasiriamali wakati anayeweza kujiajiri imetimia baada ya kushinda milioni 10 za Biko.
Nimepata msingi mzuri sana. Kuna kama nilivyosema kwamba nina mtoto mdogo ambaye nilikuwa nataka nimlipie ada. Nitamlipia ada kwa kweli tegemea, na nawashauri mcheze tu Watanzania wenzangu, na mimi mwenyewe sitoacha kucheza mimi.
Asante sana, sauti hiyo ilikuwa ni ya Morogoro kwa Merina Robert. Mimi sina la ziada mpaka hapa. Kinachofuata ni Privolodinho. Burudani unatembea unadunda vizuri, lakini atakamilisha habari tarehe leo 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Mimi nikisikia neno mwanamume huwa nawaza babu, mjomba, kaka, binamu, mme wa mtu, baba, hivi vyote wewe unavyo. Sana mara nyingi kiumbe hiki cha huruma, lakini kana jaribu kufikiri hivi, waga hamna jambo zuri ambalo mwanamume amelifanya katika jamii.